Naam, tumerudi baada ya mapumziko mafupi na tukiwa tumebakia saa moja ambayo tukamilisha kipindi chetu cha Viwanjani, lakini taarifa za mitandaoni na zenyewe kama kawaida mwenzetu Ali Bakari anakuja kutupitisha hapa. Katika mitandao ya kijamii kumekuwa na taarifa nyingi tu kuhusiana na matukio mbalimbali ambayo yanaendelea kule. Kumbuka dunia hivi sasa ipo katika kiganja, hivyo kule nako kuna wakamoto kweli kweli. Ali Bakari anakuja hapa atupe yale maalumati ambayo ametukusanyia kwa siku hii ya leo. Ali, karibu sana.
Asante sana ulama.
Nimefurahi umekuja kwa kutabasamu.
Wakati naingia hapa nimesikia neno maalumati. Na nafikiri ndio mara ya kwanza kwa leo kulitamka hilo neno. Au shalitamka huko? Maana nimekuwa nikikufuatilia toka unaanza.
Shatamka. Ni madini hayo unajua.
Ni madini.
Maalumati ni madini.
Ili ni
Kule alipo Patrick Nyembera.
Okay. Ismailia.
Ismailia.
Okay.
Akisema bwana anaenda kuangalia maalumati na kwamba anaenda kutafuta madini. Ndio maana yake.
Na nchi ile wana madini nao pia.
Madini maana yake ni yani tunasema jambo zuri ambalo umelitafuta afu unamkabidhi mwenzako.
Au madini kwa maana ya
Mbona kwama ndugu yangu?
Hivi hali yako ipoje? Rafiki zetu wamepasua kidogo maana matokeo yanaendelea kutolewa.
Wengi wamepita.
Wamepita eh?
Wengi wamepita.
Na ndio maana nimeona leo mzee mtu wa mwezini
Si leo nina furaha.
Leo
Sijalala, nilikuwa nasherehekea.
Sawa, Ulama Idi Salim Kidedea,
Wanangu wote wamepenya.
Naam.
nimefurahi kwanza kuungana nawe katika kipindi hichi adhimu kabisa cha Viwanjani. Lakini pia nimefurahi kuungana na mtu wa mwezini Michael Johnson Nguli, na mwenyewe alishasema ukiishia tu Michael Johnson itakuwa ni ugomvi. Kinga mkono, nimefurahi pia kuungana nawe.
Alafu hujamalizia la kwake Nguli. Kuna lingine analo Nguli. Michael Johnson Nguli. Za nyama nyingi.
Yes, nyama nyingi, nyama nyingi. Sawa, yes, inafahamika ya kwamba katika michuano ya CHAN ambayo inaendelea ilianza Jumamosi. Jana pia tulishuhudia mechi kadhaa, mechi mbili jana zilikuwa, lakini mechi ambayo ilivutia baadhi ya watu kwa matokeo yake ni ndugu zetu wa Uganda ambao kwa bahati mbaya, si tuseme au isivyo bahati, naweza kusema hivyo.
Isivyo bahati.
Isivyo bahati walipotezwa kwa magoli 3-0. Walikutana na mlima mrefu.
Ndio. Yani ukifungwa goli 3 maana yake umezidiwa.
Umezidiwa kwa kweli.
Unajua nikwambia Ali Bakari, Algeria timu yao ile wachezaji wanacheza soka la ndani.
Ndio. Ni kweli.
Vilabu vyao vimefanikiwa vikubwa sana katika michuano ya vilabu Afrika.
Ndio.
Kwa hiyo kuna wachezaji kutoka CR Belouizdad, kuna wachezaji kutoka CS Constantine, kuna wachezaji kutoka USM Alger wako pale.
Yes.
Lakini ukija kwa Uganda, ligi yao imekuwa na, naweza kusema kuna timu kama mbili au tatu ambazo zimekuwa zikifanya vizuri, lakini kwenye michuano ya vilabu Afrika hawana wakati mzuri.
Hawana
Tunawazungumzia Vipers, at least kidogo walikuwa wanajitutumua, lakini ukija ukiangalia Sports Club Villa, ukija kumwangalia Bull, bado unaona wako chini.
Express.
Express, yes. Kwa hiyo unaona kabisa mechi ya jana jirani zetu walikuwa wanashikilia bomba, lakini ndio hivyo tena.
Ya, ulikuwa usiku mzito kwao na wenyewe wanasema hivyo ya kwamba nao wanasema watatumia yale matokeo ya jana kama msingi wa kujenga kuelekea katika mechi zinazofuata.
Mechi inayofuata.
Lakini kilichonifurahisha, huu ni ukurasa wao rasmi, Uganda Cranes. Na kilichonifurahisha, baadhi ya watu hapa comment ni positive, si kwamba eti kuna nyakati comment huwa watu wanao comment huwa wana comment, yani kwa mfano chukulia matokeo yale ya Uganda jana yangekuwa kwetu Tanzania, alafu kwenye comment post za Taifa Stars ingekuwa
Hatari sana. Kwanza zingekuwa mpaka sasa zingekuwa 2000, 3000.
yani ingekuwa ni balaa. Kwa hivyo tubadilike kidogo. Wenzetu wamevaa wanasema hard luck guys na vitu vingine, we will come back stronger, kuwatia nguvu wachezaji.
Wanatia moyo vizuri sana sana.
Yes, yeah. Hayo ni ndugu zetu wa Uganda, na umezungumza vizuri ulamaa kwa namna ulivyoichambua, kwa maana ya kwamba hii michuano inahusisha wachezaji wa timu za ndani wanaocheza ligi ya ndani, si ndio bwana?
Ligi ya wacheza ligi ya ndani.
Kwa hivyo kwa kweli kwa Uganda hakuna timu ambayo kweli hawana wakati mzuri kweli.
Hawana wakati mzuri kipindi hiki. Yeah, hawana wakati mzuri.
Sawa, twende katika posti nyingine na kwenye tuone kuna habari gani. Sasa hawa ni Tan Football, wanasema jambo la taifa Jumanne Agosti 5, Kariakoo sokoni saa 4 asubuhi. Ni ule ule utaratibu wa kuendeleza hamasa ya kuwaita mashabiki kwenda katika dimba la Benjamin Mkapa, kwa sababu kesho tunarudi tena uwanjani. Kwa hivyo leo hii bila shaka pale afisa habari wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, Clifford Mario Ndimbo Ataongoza watu wa hamasa pale Kariakoo kuwakumbusha Watanzania kwamba kesho tuna mechi na tukaujaze uwanja. Na sisi tunawakumbusha pia ya kwamba tunahitaji.
Nimeona wameandika juu hapo. Hapo kwenye Tani Football. Kuna maandishi hapo sasa tunaanzia
Tunaanzia tulipoishia, tumeshinda pamoja, sasa tuna kazi ya pamoja mbele ya Mauritania.
Tan football.
Hamasa Mauritania versus Tanzania, tukutane Kariakoo sokoni. Yes. Vile tunavyofurahi pamoja, basi tuendelee kushikana mkono pamoja.
Kabisa.
Wewe Kariakoo sokoni.
Amsha amsha.
Amsha amsha.
Amsha amsha. Yeah.
Si mchezo.
Yes. Haya, tuende katika posti nyingine tuone wizara na yenyewe inasemaje. Kwa kweli mimi natoa tu pongezi kwa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo.
Sanaa na michezo. Oh yeah.
Kikweli na yenyewe imelibeba hili jambo mabegani. Yaani wametoka ofisini wote kuanzia katibu mkuu wa wizara hata waziri tumeona siku ile, yes.
Ni waziri mwenyewe.
Lakini pia na wengine wote maafisa, baadhi ya maafisa wa wizara wametoka nje ya ofisi, sasa wanaingia mtaani kuhamasisha na wanasema twenzetu kwa Mkapa, Mauritania dhidi ya Tanzania Agasti 6 saa 2 kamili usiku, uwanja wa Benjamin Mkapa. Kiingilio ni bana, kiingilio hichi hapa. VVIP B ni shilingi 10,000, VIP C ni shilingi 5,000, alafu mzunguko ni shilingi 2,000.
Okay.
Hey,
Mzunguko 2000.
Buku mbili tunamjaji tena.
2,000 tu. Mimi nakumbuka kuna mechi zimefanyika pale au kuna matukio yamefanyika Benjamin Mkapa, mzunguko ulishawahi kuwa hiyo 10,000. Young Africans katika matamasha Yanga hawajawahi kuweka 10,000, walishawahi kuweka 10,000 katika moja ya matamasha yao katika
Yes.
Wewe chini kiingilio rafiki kabisa.
mzunguko. Kwa hivyo maana yes, hii VVIP B bwana, 10,000 unaenda kukaa VVIP ni VIP B I mean.
Huko yani hapo ndo
Ndo top hapo.
hapo ndo top.
Ndo top kabisa. 2,000 tu.
Wakati hapo inakuwaga zaidi ya 50,000 hapo.
Hapagusiki wakati mwingine kidogo
Hapagusiki.
Kama anaweza
kodi ya chumba.
unakuta 2000 hiyo kwa 2000 kwa mzunguko ni sawa. Ni sawa, lakini pia ni moja kati ya vitu vya kupongeza pia kuhakikisha watu wengi wanaingia kwenye kutazama mchezo.
Ni sawa kabisa. Wanaingia.
Watu uwepo wa watu mimi nafikiri mimi kama nitakuwa niko sahihi, Kinga Mkono pamoja na Idi Salum Kidedea. Mimi binafsi sisi ndo tumeingiza watu wengi zaidi uwanjani. Kwa maana ya Benjamin Mkapa katika mechi ya kwanza.
Kuliko Uganda na Kenya.
Yaani kuliko Uganda na Kenya.
Kenya.
Kweli eh? Kwa takwimu
Kenya walikuwa wengi.
Kenya walikuwa wengi zaidi kuliko sisi. Kwa maana ya mechi yao ya ufunguzi.
Na mechi ya ufunguzi.
Okay.
Sawa.
Sawa, watu wa Tegeta, watu wa Mbagala, watu wa Gongo la Mboto, watu wa Kimara, wote wote wote.
Kinyamwezi.
Hebu tukutane pale Benjamin Mkapa kesho tu. Umetaja wapi?
Kinyamwezi.
Hata wale wanaoishi Bagamoyo, mkoa wa Pwani, maana kwa sababu Bagamoyo haitoshi.
Mkoa wa Pwani, yes, Kibaha, maeneo yote ya karibu, yes.
Mapinga, Mapinga.
Wanaishi Mapinga.
Mapinga. Basi hata watu wa Kibiti.
Hata watu wote hao.
Na Kinyamwezi.
Wasogee.
Sogea uwanjani.
Lakini siku hizi watu wa Mapinga nao wanajiona wako Dar es Salaam unajua.
Ndugu zangu watu wa Mang'ula kule nafikiri wataishia kutazama tu kwa kisingizio.
Sio kwenye hamasa. Wanaweza wakaja wakalala kabisa kesho
Kufika Benjamin Mkapa. Wanaweza kaja
Kaja.
yake wanamkia uwanjani.
Watu walitoka Dodoma nani Tabora, Dodoma na mabasi
Tabora.
Kuna SGR sasa hivi bwana.
kwa nini?
SGR of course, yeah.
Sahihi.
Iko pale.
Kwa nini wasifike
SGR, yeah, kweli jamani wafike katika dimba la Benjamin Mkapa kwa timu ya taifa.
kuisupport team?
Yes. Haya sasa ni ya CHAN. Tutoke hapa tuende katika habari nyingine. Ulamani, nilikuona wakati ule unazungumza na Moses Mpunga. Ilikuwa interview nzuri sana.
Afisa habari wa Dodoma.
Yule bwana amezungumza kwa hamasa nyingi. Lakini twende kwa Mashujaa. Mashujaa unaweza kaona picha kama kawaida. Admini wa Mashujaa anaendelea kuonesha umahiri wake katika kucheza na picha ama katika ubunifu tunaweza kusema hivyo. Huyu ni Simba amelala kitandani hospitali hapa, inaonekana katika kitanda hichi cha wodi, kitanda kinachotumiwa na wagonjwa, kama vile anafanywa operation kuonekana ndani kuna kitu gani. Lakini wenyewe anasema mwili ulikuwa simba lakini moyo ulikuwa sokwe. Saa 9 alasiri tunampokea mtoto wetu.
Yule alienda hivi afu anarudi.
Alienda huko afu akarudi.
Mwili ulikuwa simba, moyo ulikuwa
Sokwe.
maana yake ulikuwa huko.
Na hapa anasema karibu tena nyumbani huyu shabiki Sologo _JR anasema karibu tena nyumbani Mtanganyika Omari Abdalla Omari. Amesema
Ali Omari. Huyo huyo.
ndio huyo huyo.
Yuko sahihi.
Au kumbe tupo na mtu wa mwezini. Tukizungumza jambo la Mashujaa hakuna maswali tutabaki nayo hapa, majibu yote yanaweza kwenye hili hapa una majibu.
Sasa hapa Omari. Omari.
Mlete kiungo wetu huyo Moshi Junior huyo anasema hivyo. Sawa eh?
Na huyu amemuinulia mikono admin wa Mashujaa.
Kwangu mimi ndo admin bora zaidi kwenye ligi kuu ya Tanzania bara.
Au sio bwana?
Mtandao eh?
Nani?
Huyu NBC. Huyu admin wa Mashujaa ndio admin bora zaidi. Mtazamo wangu lakini.
Mtazamo na hamna mtu anaye kupinga.
Na yule soko hatari.
Hayo ni maoni.
Anachora sana.
Yule soko hatari.
Yes, hayo ya Mashujaa. Tutoke hapo sasa twende kwa ndugu zetu wa Kariakoo wenyewe wanasemaje. Bwana, kama ni mfuatiliaji mzuri kabisa wa mitandao ya kijamii jana kwenye ukurasa rasmi wa Ahmed Ally, meneja habari na mahusiano wa Simba Sports, ulikuwa umechangamka kidogo. Sisi tumeweza kuondoka na hili hapa. Anasema mbona mnahangaika wanetu, vita ya Mpanzu si mlianzisha wenyewe, mkasema hataki kurudi kisa anadai gari, mkajidanganya kuwa kuvunja mkataba wake ni milioni 300. Sasa baada ya majaribio ya kumsajili kushindikana, mnapambana kulazimisha yupo Misri. Sisi tunawaambia hivi, huku Misri hatumuoni, tumeambiwa yupo kwenu, na jana amehudhuria semina ya wachezaji na viongozi. Msibadilike, huyo ni wenu tu. Mimi nasisitiza tu ya kwamba ulama, hizi ni zilizobamba mitandaoni Na mitandaoni bwana ni kama mawaidha tu, yanaweza yakakugusa au yasikuguse.
kabisa.
Ahmed hajamtaja mtu yoyote hapa, ila kama wewe ni mfuatiliaji wa mitandaoni, sijui kama unafahamu ni nani anayetajwa hapa ama ni nani aliyefanya semina.
Uzuri ni kwamba
Amiri amerusha jiwe gizani.
Jiwe gizani.
Ukisikia yala ujue limekupata.
Limempata.
Na uzuri wote wanakaa mtaa mmoja. Kwa hiyo wanakaa kitongoji kimoja.
Wote wanakaa mtaa Kitongoji Mitaa Likafika.
mitaa tofauti. Kwa hiyo unaweza ukarusha jiwe likafika. Kwa hiyo wanafahamiana wenyewe.
Manati ile ya zamani nguli Manati ukivuta sana ukirusha sina tu hapa.
Majirani Mapacha.
Of course. Kwa zamani palipokuwa wazi wazi kidogo. Haya. Bwana, hayo ni mambo ya Ahmed Ally kwenye ukurasa wake hapo, maandiko mengi utapita huko unaweza ukaona. Sisi tumekuja na hilo moja. Twende katika upande mwingine. Wenyewe wanasemaje? Huyu ni Ally Kamwe, meneja habari na mawasiliano wa Young Africans. Yeye anasema ukitaka kuamini pengo la huyu bwana ni gumu kuzibika, angalia idadi ya wachezaji wa ndondo waliosafirishwa kwenda kufanyiwa majaribio.
Namalizaje hapo?
Huyu ni sasa hapa akaandika wewe dogo paten shikilia hapo hapo. Kijana mmoja hapa akasema simu kitaa, anasema was dogo paten necessary? Yani ilikuwa ni necessary kumtaja huyo dogo paten. Sasa mwenyewe Ally Kamwe anafahamu. Kwa hivyo hayo ni mambo ya vijana wa Kariakoo wakijaribu kujibizana hapa na pale, lakini sijui Ahmed Ally amerusha dongo wapi na huyu bwana amerusha dongo wapi. Wewe sasa kaa na simu yako, pitia katika kurasa zao
Na uzuri ni marafiki wa karibu sana.
Sana. Sisi tulikuwa nao hapa na walikuwa wanafanya kazi idara moja
kabisa.
Ni washikaji kweli kweli.
Palikuwa ni palikuwa panachemka hatari.
Na inaelezwa ya kwamba mmoja alipopata fursa ya kwenda pale Kariakoo, wa kwanza kumshirikisha mwenzake.
Ndio.
Na mwenzake akamwambia nenda. Sasa sina mwenzake naye alipokuja zamu yake alimshirikisha mwenzake. Ulama ni Salim Kidedea. Mimi bwana nimeyaokota hayo kutoka katika mitandao ya kijamii.
Ndio.
Nikuache uendelee. Nimefurahi wakati ule mlikuwa mnauliziana kuhusiana na Karatu na Babati.
Sempendo hizo.
Hizi sehemu kwa nini zikitajwa katika kipindi cha Viwanjani huwa zinavuta hisia za watu wa Viwanjani hapa.
Nzuri. Nzuri.
Na nafahamu Azam TV hakuna mahali ambako sisi hatuendi.
Hatuendi.
Lakini mbona Babati na Karatu hapa panakuwa
Yaani
Babati kuzuri. Na wenyeji wazuri.
Na wenyeji
Wakarimu.
Wakarimu.
Babati
Wazuri na wakarimu.
Wazuri
Na wakarimu.
Na wakarimu.
Lipi linavutia zaidi hapo, wazuri au wakarimu?
Wakarimu.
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 Karatu, Babati.
Ulama wewe ni mwenyeji kule Na Zanzibar.
Alafu namalizia Zanzibar. Zanzibar.
Zanzibar sasa huko mimi ni mwenyeji zaidi.
Ete.
Hongera kwa hilo.
Nakubali.
Basi sawa, mimi unaniruhusu niondoke bwana?
Na kushukuru sana Ali kwa kweli. Ya, kwa hizo ambazo umetuletea. Tunakushukuru sana.
Asante sana.
Na ni mwenzetu Ali Bakari katika zile taarifa ambazo zilizobamba katika mitandao ya kijamii. Tukiachana naye namna hiyo.